Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu sio mwingine ni Mtume Franko na kuletea mafundisho ya neema. Nataka tu utazame kwa dakika kidogo tu, mtu wa Mungu, utazame hiki kilipu ambacho nimekuletea cha kuhusiana na mambo ya msalaba ama ukweli kamili kuhusu msalaba wa Yesu Kristo. Kwa nini nasema namna hiyo? Kwa sababu Yesu Kristo kuna mahali alisema kwamba yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe na aubebe msalaba wake. Yani he said that whoever wishes to follow me, let him deny himself and carry his cross daily. Kwa hivyo angalia tu kilipu hiki, na hapa pale mwisho mwishoni, mtu wa Mungu, nitakusaidia kuelewa na maana kamili ya msalaba, ili wakati umeuweka kwenye shingo yako ujue nini ambacho umebeba, nini unamaanisha, na ama uko kwenye njia ya Mungu ama uko kwenye njia ya shetani. Karibu sana mtumishi wa Mungu na utabarikiwa. Amen.
Na kumbuka Jumapili nilipokuwa nawe mahali hapa, nilikuletea habari ambao inasema kwamba inaonyesha na kudhihirisha wasiwasi ya kwamba kile ambacho kimefunga wanadamu siku za leo, hata sio zile dhambi nyingi ambazo mnazokuwa mnazitaja hapa chini ya jua, lakini nikadhihirisha wasiwasi kupitia kwa neno ya kwamba kitu ambacho kimefunga wanadamu ni zile dini ambazo ziko hapa chini ya jua. Amen. Maana wanadamu wameweka imani yao sana kwenye madhehebu, wameweka imani kwenye makanisa, wameweka imani kwenye mahali popote ambapo wanapouona msalaba umechorwa na umechongwa. Yaani wanadamu wameweka imani yao mahali pale wakiamini ya kwamba hapo pana msalaba, hapo ndipo Mungu yuko. Lakini nashukuru Bwana Yesu Kristo kwa sababu ya ufunuo ambao anauleta wa kuweza kufungua watu kwenye mawazo ili watoke kwenye utumwa ule ambao tayari wameingia ndani yake. Sema haleluya. Haleluya. Na nikakwambia Jumapili iliyopita kwamba ingekuwa msalaba huo ambao unauona unawekwa ndani ya kanisa, ungekuwa ule msalaba ambao umezoea kuona wachungaji wakiwa wanaubeba hapa kwenye shingo na wameweka zile bling blings, na baadaye wanaongezea mkufu, wanaongezea huo mkufu ambao umechorwa Yesu ambaye amesulubishwa, anakaa Yesu ambaye ni wa huruma huruma mahali pale. Haleluya. Ungekuwa ni msalaba ambao ule Yesu alikuwa anaongea habari yake, mtu wa Mungu, haungewekwa juu ya majeneza hata ya majambazi. Sema haleluya. Kama msalaba huo ungekuwa una Mungu, kama msalaba huo unaleta maana ile kamili ambayo Yesu Kristo alikuwa anaongelea anapoongelea msalaba, haungewekwa juu ya majeneza ya makahaba. Haleluya. Haungewekwa juu ya majeneza ya watu ambao hawamchi Mungu. Kama msalaba ule Yesu aliongelea habari yake ungekuwa ndio huo wa kwenda kuchonga kwa seremala, unachonga na unaubeba, ungekuwa ndio huo msalaba, ungekuwa ule maana wake ndio huo, haungewekwa kwenye mashimo ya Lang'ata mahali watu wanashikwa. Haleluya. Ungelimeni kanisani, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini unapoona msalaba unawekwa kule makaburini, unapowekwa juu ya jeneza ya jambasi, unapowekwa juu ya mtu yeyote ambaye ni mtu alikuwa amebeba majini na majini yake imemwalisha, halafu baadaye anawekewa msalaba. Yaani ndugu yangu, kama ishara kamili ambayo Yesu alileta Bwana Yesu, ni kwa sababu nimeelewa ya kwamba nini kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa, kujua kwamba shetani amekuwa akikimbizana na mapenzi ya Mungu siku zote ili ageushe watu wamwabudu yeye kwa siri, wakifikiri kwamba wanamwabudu Yesu wa uzima, kumbe wameingia kwenye ibada ambazo za kimashetani. Haleluya. Hata watu wa Freemason wanapaaga misalaba. Haleluya. Hata watu ambao wa Illuminati wanapaaga misalaba. Hata mganga na mchawi utaenda utampata na nasibi yake ambaye ameweka mahali hapa na Yesu ambao kamekaa namna hii kanakaa kama huruma huruma, mtu wa Mungu aliye hai. Na lazima kanisa lielewe ya kwamba kuna kitu kimefunga watu, kuna kitu ambacho kimefunga watu, na kile kimefunga watu ni kutokukuja kuelewa na ule ukweli ambao Yesu Kristo mwana wa Mungu alileta.
Mtumishi wa Mungu, umebarikiwa na umepata kuelewa tunapoongea kuhusu msalaba tunaongea kuhusu nini. Lakini pamoja na hicho kilipu ambacho umekitazama na ukaangalia, ambacho nilikuwa nahubiri kanisani kuhusu habari za msalaba na ukweli kamili kuhusu msalaba na maswali ambayo yako saa hii kuhusiana na misalaba ambao watu wanafaa. Ndugu yangu, Nataka nizidi kukusaidia zaidi sana ili nikufungue. Na ninapohubiri mafundisho haya, ninajua kwamba ni mafundisho ambayo yanaweza yakaibua chuki ama yakaibua fitina katika maisha ya watu wengi ambao hawataki kuachilia msalaba huo kwa sababu wameubeba. Lakini umesikia nikisema ya kwamba misalaba iko ya aina nyingi sana ambao watu wamejibebesha na wamejipatia maana nyingi sana kuhusiana na misalaba, mtu wa Mungu. Lakini Bwana Yesu kwa sababu amenisaidia na amenipa ufunuo huu wa kuhusiana na msalaba na ukweli wa msalaba, mtu wa Mungu, ndio nimekuja ndio nikusaidie. Jambo la kwanza, wakati Musa alipokuwa akisomea wana wa Israeli zile sheria ambazo Mungu alikuwa amempatia, kuna mahali ambapo Musa alileta habari za msalaba, na Musa akaambiwa na Mungu kwamba mtu yeyote atakayekuwa amefanya dhambi inayohusiana na kuuawa na kifo cha msalaba, alimwambia kwamba mtu huyo msoga wake usikae msalabani 24 hours. Akaambiwa kwamba utauondoa huo mwili wa ule mtu uliyemtindika juu ya msalaba kwa haraka haraka. Maana kamili ya msalaba ilikuwa ni laana. Maana Musa alikuwa ameambiwa na Mungu kwamba amelaaniwa mtu yule anayeangikwa kwenye mti wa samli kama hiyo. Na ndiyo maana unaona Yesu Kristo alipokuja in the New Testament, Yesu mwana wa Mungu alikataa kukufa kifo kingine chochote. Kuna wakati Biblia inasema kwamba walimpeleka Yesu mpaka juu ya mnara mkubwa sana ili wamsukume ili aweze kuanguka ili aweze kukufa, lakini mwana wa Mungu akapitia katikati yao na hawakumuona. Ni kwa nini Yesu Kristo alikuwa anaepa kifo kile ambacho watu walitaka kumuua? Hata kuna kipindi kingine ambacho walitamani kumpiga na mawe akufe, lakini Yesu anajificha. Ni kwa sababu gani? Maana kifo cha kupigwa na mawe akingeleta maana kamili ya laana ile Musa alikuwa amesema ya msalaba. Tena vile vile kifo cha kurushwa juu ya mawe aanguke chini ama adungwe na kisu, hicho akingeleta maana kamili ya laana. Maana Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule anayeangikwa juu ya msalaba. Na kuna mahali Biblia inasema kwamba Yesu mwana wa Mungu akafanyika laana kwa ajili yetu ili sisi tuwe wabarikiwa wa Mwenyezi Mungu, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana alikubali kufa kifo cha msalaba, kifo ambacho ni cha aibu, kifo ambacho ni cha adhabu, ili kituletee maana kamili ya msalaba wa Bwana Yesu Kristo, mtu wa Mungu aliye hai. Nadhani somo huo mstari Kumbukumbu la Torati ile sura ambayo ni 21 na mstari wa 22 kuelekea chini, ili usikie nikusaidie kuelewa na maana kamili ya msalaba. Inasema hivi, Mungu anamwambia Musa, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtindika juu ya mti, anasema msoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamtindika siku hiyo hiyo, kwani aliyetindikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Unasikia vile Mungu amemwambia Musa ya kwamba pakipatikana mtu ambaye anaweza kufa kifo cha namna hiyo cha kuning'inia juu ya mti wa sampuli huo ambao ni wa msalaba, huyo mtu kwa sababu atakuwa ni ishara ya laana, anaambiwa kwamba mwili wake usikae usiku wote juu ya msalaba huo. Anaambiwa kwamba utauondoa mwili wake haraka haraka na muusike haraka ili kuondoa laana hiyo kwenye ulimwengu. Na kwenye historia ya Biblia, mtu wa Mungu aliye hai, hapajatokea nabii yeyote wala mtu yeyote wa kawaida aliyekufa kifo cha msalaba kama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu Yesu ndiye alitindikwa juu ya msalaba, na alitindikwa juu ya msalaba pamoja na wale wesi majambazi wawili ambao walikuwa pamoja na yeye siku zile. Na Yesu aliambiwa abebe msalaba wake mpaka Golgotha, na hapo ndipo mahali ambapo walienda kumsulubisha. Na ili andiko hili litimie, ukienda kile kitabu cha Yohana, ile Yohana ambao ni 19 na mstari wa 31 ambao nitakusomea, utaona hayo maandiko yakitimia, kwa sababu wale watu walikuwa kwenye akili zao wanajua kwamba Musa alikuwa amesema mwili wa mtu huo usikae juu ya msalaba 24 hours. Ndiyo Bible inasema kwamba waliomba ruhusa ili waende wafunjefunje wale wa jamaa, wawafunjefunje miguu yao na nyundo, wawapigepige kabisa ndio wakufe kwa haraka. Na Bible inasema kwamba walipomfunja mwishi wa kwanza, wakaenda na mwishi wa pili, wakifika mahali kuna Yesu Kristo, wakapata kwamba Yesu tayari ameshakata roho yake, ameshakufa, ili itimie neno ile inayosema kwamba hakuna mfupa wake Kuvunjika, mtu wa Mungu aliye hai. Na hiyo ilitimia ili waondolewe kwenye msalaba kwa haraka, na waliondolewa usiku huo huo huo. Sasa leo hii inashangaza wakati watu wanabeba na msalaba kama huo, wameuvaa msalaba na una Yesu ambaye ako ndani ya msalaba ambaye hajatolewa. Uniambie kwamba maandiko haya yamesema mwili huo usikae kwenye msalaba 24 hours. Huo wako Yesu wako anakaa kwa msalaba miaka nenda miaka nenda rudi, yani kuanzia Januari mpaka Disemba ako juu ya msalaba. Hivi wewe utakuwa umeendeshana na maandiko, utakuwa umeendeshana na mipango ya Mwenyezi Mungu, ama utakuwa wewe ni mpingamizi wa kile ambacho Mungu ameleta? Maana Mungu akileta kifo cha msalaba alijua kwamba ni kinamaanisha laana, na kama kinalaanisha laana akapeana njia za kutekeleza. Mtu ambaye amekufa akasema kwamba mtu wa sabuli hiyo asikae juu ya msalaba 24 hours, aondolewe. Lakini leo utashangaa kuona mabishop, kuona wainjilisti, kuona mitume na kuona hata wachungaji wengi ambao wanabeba misalaba, wanavaa msalaba kwenye mashingo, na msalaba wao na Yesu Kristo amekaa tu namna hii kama huruma huruma, na unashangaa kuelewa kwamba nini ambacho hawa watu hawaelewi. Ni kwa sababu labda hawajasoma Biblia vizuri, ama labda hawakukutana na mstari kama huo nimekusomea, ama ni nini? Kwa sababu hakuna Yesu, hakuna mahali Mungu alidhubutu mtu amekufa kwa msalaba akae 24 hours juu ya msalaba, mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo ndio nilisema kwamba nikuje katika media hii ili niwasaidie Wakristo wale ambao ni wa kweli waelewe maana kamili ya msalaba, ili unapobeba msalaba ujue kwamba sio wewe peke yako unaubeba, hata watu wa Freemason wanafanga misalaba, hata watu ambao ni wa Illuminati wanavaa misalaba. Hata ukienda kwa mganga yule ambaye anaganga watu utamuona kwamba hata yeye amevaa tasibi yake kuna msalaba na Yesu ako hapo ndani, mtu wa Mungu aliye hai. Ndio ujue kwamba hiyo ni kundi moja, hiyo itakuwa ni kundi moja. Na kama wewe umeokoka na umemjua Yesu Kristo na uko ndani ya imani ya kweli ya Bwana Yesu Kristo, lazima ujue kwamba imani haina uhusiano na vitu vya asili, haina uhusiano na vitu vya kushikashika, vitu vya kunusanusa, vitu ambavyo ni vya kuonja ama vitu vya kuangalia na macho. Imani yetu huja kwa kusikia na kusikia kunaotokana na neno la Bwana Yesu Kristo. Na kitu chochote ambacho kinakaa ni kama kinatuondoa kwenye imani ya kweli ya Bwana Yesu Kristo, lazima wanadamu tujiepushe nacho katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikupatie pointi kadha wa kadha kuhusu mistari kama tatu ambayo Yesu aliitaja in the New Testament. Na mstari wa kwanza ambao Yesu aliutaja huko kile kitabu cha Luka Mtakatifu. Hebu sikia neno hili, mtu wa Mungu aliye hai. Luka Mtakatifu kuna mstari ambao nimeuandika tu hapa chini kidogo ambao unaongea kuhusu mahali Yesu aliongea kuhusu Yesu, mahali Yesu aliongea kuhusu msalaba. Na ni Luka Mtakatifu ile sura ambayo ni ya 9 inasema namna gani? Verse number 23. Luka Mtakatifu 9 verse number 23. Yesu aliongea nini kuhusu msalaba? Maana hiyo ni kitu ambacho tumekuwa tukikisoma kila wakati, lakini tunakosa kuelewa nini maana kamili ya hicho kitu ambacho Yesu alikuwa anasema. Hiyo ni Luka 9 mstari wa 27. Biblia inasema hivi, Yesu akasema hivi. Hiyo ni Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu 9 mstari wa 23. Anasema akawaambia watu wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Amen. Anasema akawaambia watu wote, mtu yeyote atakayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake na kunifuata kila siku. Amen. Na pia Matthew 18:24, hiyo pia imetaja hiyo kitu. Matthew 18:24 imetaja hiyo kitu. Matthew 8:24. 8:24 inasemaje hiyo? Inasema hivi, kukawa wanafunzi Matthew 8 Matthew 18, sorry, Matthew 18:24. Matthew 18 inasemaje? Hiyo ni Matthew 18. Hebu sikia mtu wa Mungu aliye hai ndio uweze kuona hiyo neno. Matthew 18:24 inasema hivi, alipoanza inasemaje? Kuna mahali Yesu aliongea hii neno, iko Matthew, sorry, Matthew 16. Nimeandika vibaya sana. Matthew 16, Matthew 16, Matthew 16:24 inasema hivi, Matthew 16:24, mwanadamu, hebu sikia neno hili, mtu wa Mungu aliye hai. Anasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidika nini mtu akipewa ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Au mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Yaani unaona mtu wa Mungu aliye hai. Hayo ni mambo Yesu alileta akaongea. Maana Yesu anaongea na wanafunzi, na upande mwingine wa Luka anaongea na watu wote. Anawaambia, whoever wishes to follow me, let him deny himself and carry his cross daily. Yesu anasema na aubebe msalaba wake kila siku. Na hapa lazima tujiulize kwamba Yesu aliposema kwamba mtu anayetaka kunifuata, ni msalaba wa aina gani Yesu Kristo alikuwa anamaanisha? Maana leo kuna misemo nyingi ambayo inatumika, na ujue baada ya Yesu kusulubiwa vile vile kuna makabila ama kuna serikali za nchi hii ambazo zilianza kutumia msalaba kama njia ya kuadhibu wale wahalifu ambao ni wakubwa sana, mtu wa Mungu. Serikali moja ilikuwa ni ya Warumi. Ukikumbuka wakati wa Yesu, baada ya Yesu kuaga, baada ya Yesu kuondoka hapa ulimwenguni, alipoacha wanafunzi wake, tuliangalia tukaona kwamba hata Warumi walikuwa wanapenda kutumia sana msalaba kama njia ya kuadhibu jambazi mkubwa ama mtu ambaye amefanya uhalifu wa hali ya juu sana. Walikuwa wanamsulubisha, anaambiwa kwamba abebe msalaba wake mpaka mahali pale ambapo anaenda kusulubiwa, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndiyo nafikiri msemo huu ambao watu husema kwamba eti kila mtu ataubeba msalaba wake. Nafikiri hiyo ilitokea mahali pale, mtu wa Mungu. Ijapokuwa leo hii kila mtu anaweza kuwa na maana yake kamili kamili kuhusiana na msalaba, ama dini zinaweza kuleta doctrine yao ambao haijabakiwa na maandiko ya kupeana sababu kamili kwa nini wao hubeba misalaba kwenye mashingo yao. Lakini ukweli ni kwamba msalaba wa Yesu Kristo siku zile haukuwa na maana nyingine zaidi ya kifo cha adhabu, mtu wa Mungu aliye hai. Haikuwa na maana nyingine tofauti na hiyo. Haikuwa na maana nyingine tofauti na kifo cha adhabu ya msalaba, mtu wa Mungu aliye hai. Na kwa Musa ilikuwa ni laana. Kwa Musa ilikuwa ni laana. Alisema amelaaniwa mtu yule anayetindikwa juu ya mti. Na ndiyo maana Yesu ili akamilishe sheria zote na atubebee laana ya sheria, Yesu mwana wa Mungu alikubali kufa kifo cha msalaba ili awe laana kwetu na sisi tuwe baraka kwa Mwenyezi Mungu, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio tunasema kwamba he became a curse that we may be a blessed of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo msalaba maana kamili, mtu wa Mungu. Na point number 1, Yesu alikuwa anamaanisha hapa kwenye kitabu kile cha Luka Mtakatifu ya kwamba if anyone wishes to follow me, let him deny himself and carry me. Point number 1, alimaanisha commitment. Commitment of following him. Yaani kule kujipeana kwa kumfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na number 2, point number 2, he meant being willing to die in order to follow Jesus. Yaani alimaanisha kwamba uwe tayari kukufa kwa sababu ya Yesu Kristo. Uwe tayari kwa chochote kitakachotokea kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha ndani. Sio kitu cha kwenda kwa seremala akuchongea msalaba mkubwa na ubebe. Alimaanisha kuwa tayari kumfuata Yesu hata kuachilia maisha yako. Ndio nasikia hapo chini akisema kwamba yeyote atakayetaka kuiponya nafsi yake ataipoteza, na mwenye atakayekubali kuipoteza kwa ajili ya Yesu anasema ataiona. Kwa hivyo msalaba, Yesu aliposema take up your cross and follow me daily, alimaanisha commitment ya kumfuata, na alimaanisha being ready to die for Jesus, being ready to die in order to follow Jesus. Yaani hiyo ndio kitu Yesu alikuwa anapeana, lakini hakumaanisha watu wabebe misalaba, watu wabebe na miti, wale kwa seremala wachongewe, ama uende kwa watu wale ambao ni wa machuma, wa kuchongea chuma fulani utie mahali hapa juu yake. Hapana. Na ndio nimesema kwamba ndio Mungu atusaidie wapendwa. Lazima tufunguke kwenye mambo haya. Kuna a lot of heresies. Kuna a lot of heresies in the Bible. Kuna a lot of heresies in the world. Watu wameingiza mafundisho ya kimashetani ndani ya kanisa la Bwana Yesu Kristo. Maana after miaka 2000 iliyopita baada ya Yesu Kristo, hapo ndipo sasa wa Kristo walipoanza kuleta maana tofauti tofauti za misalaba. Wakatoka kwenye ile maana kamili ya Bwana Yesu Kristo, wakaanza kuleta visababu vyao vya kubeba msalaba. Na wengine wakaanza kubeba ni kama ni mzigo fulani, eti mtu anatakiwa abebe ndiyo awe ametimiza hiyo neno ya kusema kwamba ubebe msalaba wa Bwana Yesu Kristo. Wengine wanaubeba ni kama ishara fulani ya upendo ama kama ishara fulani ya kushukuru kwamba ati wamefiwa msalabani. Lakini Yesu hakusema tubebe msalaba wa asili, maana alijua kwamba utachafua watu, utakuwa idols, utakuwa sanamu. Haleluya, utakuwa sanamu kwenye shingo ya mtu.
Alisema kwamba let you mtu anayetaka kumfuata ajikane mwenyewe na abebe msalaba wake, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, na uelewe kwamba kabisa kabisa unaposema kwamba unavaa msalaba, wewe una tofauti. Na ndio nimesema kwenye mahubiri haya ya kwamba ingekuwa msalaba huu ambao watu wanavaa ungekuwa una maana kamili hii Yesu alisema, haungewekwa kwenye kaburi na haungewekwa juu ya majeneza ya kila mtu, hata kama ni jabasi ama mwisi, ungetumiwa kwenye Wakristo peke yake. Mbona Waislamu hawatumiangi misalaba? Labda kuna msalaba wao wa kivyao. Mbona watu ambao wa maeneo mengine ambao wa dini zingine zile ambazo hazina uhusiano na Yesu Kristo hawabebi msalaba? Lakini wale watu ambao tuna two branches ambao tunasema kwamba sisi ni wa Yesu, sisi ni wa Yesu, ndio tunaonekana tunabeba msalaba, na mchawi yuko ndani yake bado, na mganga yuko ndani yake bado, na hata Freemason ako ndani yake tena, na hata mtu ambaye wa maabudu wa mashetani ako ndani tena. Mtu wa Mungu, enda uangalie, utaona misalaba imetumiwa kwa maana tofauti sana na ile Yesu alisema. Lakini nimesema kwamba kupitia mahubiri haya, mimi nimesema kwamba hata kama itasua ugomvi, hata kama itasua vita, niko tayari kusaidia Wakristo ili watoke kwenye jela zile ambazo wamefungwa na wanadamu, na waweze kujua ukweli wa Mungu, ndio ule ukweli uweze kuwaweka huru. Ukweli wa msalaba ndio huo, kwamba msalaba ulimaanisha laana, na kwamba msalaba wa Yesu Kristo ulimaanisha, Yesu aliposema basi umebeba msalaba unifuate, ulimaanisha commitment yako kwa Yesu Kristo na kukuwa tayari kumfuata Yesu hata kwa kiwango cha kupoteza maisha yako, mtu wa Mungu aliye hai. Ni jambo la rohoni, ni jambo la hekima, ni la imani, ni jambo la imani. Jambo la imani linakaa ndani ya maisha ya mtu, na hivyo Mungu wa uzima akubariki na Bwana Yesu akuinue, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa mafundisho zaidi, wewe nifuatilie kwenye channel changu cha YouTube ama unipigie simu kwa namba hiyo yangu, ndio tuzidi kusaidiana sana mtu wa Mungu katika mambo haya ya rohoni. Bwana Yesu akubariki. Amen.